Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kuna wakati nilijipa dhima ya kutafiti juu ya historia ya watani zangu Wamakonde. Nilishikwa na hamu kubwa ya kujua asili, historia, mila na utamaduni wao. Katika pekua pekua yangu nilikutana na maelezo ya kusisimua mno, tena ya kushangaza na kuvutia kuhusu historia ya Wamakonde. Kumbe hawa jamaa bwana wanadamu wao. Hadithi yake iko hivi. Hapo zamani za kale, katika misitu mnene wa Afrika paliishi kiumbe mmoja pekee ambaye hakuwa mtu kamili. Siku moja aliona mti wa kupendeza, akaanza kuufanyia kazi ya uchongaji. Alichonga umbile la kike linalopendeza mno. Usiku ulipoingia, kinyago kile alichokichonga alikiacha akiwa amekiegemeza juu ya mti mwingine mkubwa, kikageuka na kuwa mwanamke halisi wa kibinadamu anayependeza. Kiumbe yule ambaye ni nusu mtu akamtamani mwanamke yule aliyemchonga. Wawili hao wakaangukia katika penzi, wakawa mke na mume, wakaamua kwenda kuishi karibu na mto Ruvuma, ambapo yule mwanamke alijifungua mtoto ambaye alikuwa si riziki, maana alifia tumboni. Wakatoka hapo na kwenda mbali kidogo na mto. Mwanamke yule akajifungua tena mtoto mwingine ambaye pia hakuwa riziki. Hatimaye wakahamia katika uwanda mtambarare wa Mueda unaoitwa Mueda Plateau, pale ambapo leo ndipo penye chimbuko la asili ya Wamakonde. Hapo mwanamke yule akajifungua mtoto wa tatu ambaye sasa aliishi. Mtoto huyo alikuwa wa kiume. Alipokuwa mtu mzima akawa ndiye baba wa Wamakonde wote. Baba huyo aliwahusia wazao wake kwamba yeyote atakayefariki azikwe wima kwa kumbukumbu ya mama yao, maana alipata uhai kutokana na kinyago kilichochongwa kuwekwa wima kwenye mti, ndipo yeye akapata kuwa mama wa Wamakonde wote. Hiki ndicho kisa cha Kimakonde juu ya asili ya mwanadamu. Ndio maana katika mila ya Wamakonde kuchonga ni sehemu ya shughuli zao za asili, maana wanaamini kwamba siku moja tu anaweza sanamu aliyechongwa naye akawa mama. Mwanamke hutukuzwa sana katika Wamakonde. Wamakonde kiasili ni watu wa kikeni, wanaitwa matrilineal, ambao koo zao hufuata upande wa mama. Inasemekana kuwa Wamakonde ndilo kabila pekee lililofanikiwa kukwepa utumwa. Pia hawakuwahi kuwa chini ya ukoloni hadi baada ya mwaka 1920. Hata mapambano ya uhuru wa Msumbiji yalianzishwa na Wamakonde huko Mueda mnamo tarehe 16 Juni mwaka 1960. Mapambano haya ya Wamakonde dhidi ya Wareno yanajulikana katika historia kama Massacre de Mueda kwa Kireno. Wamakonde wanajulikana katika historia kuwa ni wapambanaji mashujaa, watu pori ambao zamani walikuwa na desturi ya kuchonga hata meno yao ili yawe na ncha kali kama ya papa. Chale na ndonya zao pia ziliwafanya waogopwe na adui zao vitani. Dini yao ilikuwa ni ya upagani. Waliabudu mizimu ya wahenga. Ibada yao zilikuwa ni utoaji wa kafara huku wakicheza ngoma za vinyago. Suna ya kutahiri ni jadi ya kale kabisa ya Wamakonde. Jando lilikuwa ni sherehe adhimu kwa ajili ya wavulana, hata wasichana pia. Mwongozaji wa sherehe ya jando kwa wavulana ambaye ni ngariba mkuu aliitwa mkukomela, yani mpigiliaji. Siku ya shughuli alichimbia vitu huku na kule kwa kuvipigilia, huku akishika chielo, yani ungo uliobeba dawa takatifu. Alijifunga ilizi sehemu ya juu ya mkono wake. Katika Umakonde, huyo ndiye mtu aliyepokea malipo makubwa kuliko mtaalamu yeyote. Siku ya kutahiriwa, moto huwashwa katikati ya kijiji na moto huo huwa hauzimwi mpaka vijana watoke jandoni. Wapiga ngoma pia walisherehesha kabla ya tukio la kutahiriwa. Baada ya kutahiriwa, vijana walipelekwa nje ya mji katika banda liitwalo Likumbi. Wakiwa huko wakisubiri kupona, vijana walifundishwa uwindaji, kilimo na baadhi ya mambo ya kijinsia, bila kusahau fani yao ya asili, uchongaji. Walifunzwa pia adabu za mahusiano na jinsi ya kuheshimu wazee. Jandoni vijana hupewa mitihani mingi kupima kiwango chao cha nidhamu na utii katika mila zao.
Baada ya kupona, vijana huondoka kwenye likumbi, ambapo likumbi huo huteketezwa kwa moto ule uliowashwa kule kijijini bila kuzimwa. Na baada ya likumbi kuteketezwa, moto ule ulizimwa kuashiria shughuli ya jando imekamilika. Wamakonde waliamini juu ya malaika wao wa mbingu aliyeitwa Ntela. Yaani huyo ndio alikuwa mkuu wa mizimu yote ambayo wenyewe huiita maoka. Iliaminiwa kwamba kuna mahoka wa heri na mahoka wa shari. Hao mahoka hao walikuwa ndio kiunganishi baina ya wanadamu na Nungu, Mungu mkuu aliyekuwa akiombwa haswa wakati wa ukame kwa ajili ya kuleta mvua. Waliamini kuwa watu wote waliokufa hugeuka na kuwa mahoka. Wamakonde waliamini juu ya roho wengine walioitwa mapiko, ambao walikuwa wakiwasumbua wanawake na watu wasungo wasiotahiriwa. Waganga wa jadi walikuwa ndio viongozi wa kiroho. Moja ya kazi zao zilikuwa ni kupambana na wachawi waliokuwa wakiwageuza watu kuwa lindandosa, yaani misukule, yaani ndondocha kwa lugha nyingine, na kuwafanyisha kazi mashambani usiku bila kuonekana na watu. Kwa ajili hii, kijana alipotoka jandoni alilazimika kucheza ngoma fulani maalum akipambana na ngongoti aliyevaa kinyago, kuashiria utayari wake wa kupambana na shetani katika maisha. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya hadithi ya historia na mila na utamaduni wa Wamakonde. Ingawa hadi sasa bado kuna wahafidhina wa Kimakonde waliobaki na imani hiyo, lakini idadi kubwa ya wale waliostaarabika wameachana na imani hiyo. Wengi waliachana na imani hizo baada ya ujio wa dini. Inasimuliwa kwamba Uislamu na Ukristo vilipoingia Umakondeni, vinyago vingi vikapigwa moto na waumini wakapigwa marufuku kufanya sherehe zao za jadi wakitumia vinyago hivyo. Baadhi yao wakahama kutoka huko, wakavuka mto Ruvuma na kuweka makazi kusini mwa Tanzania. Hapo wakajichanganya na makabila mengine kama vile Wayao, na hivyo hata wakakataa Umakonde wao, na wale waliokubali Umakonde wakawanyang'anya jina Wamakonde wa asili wakiwaita Wamawia, na wao Wamalaba wakajiita ndio Wamakonde. Inaelezwa pia kundi la Wamakonde 300 liliwahi kuingia Kenya, ambapo lilipaswa kusubiri miaka 80 kabla ya kutambuliwa kuwa raia wa nchi hiyo. Wale waliohamia Tanzania wengi wao walisilimu, wakasambaa pia maeneo mengine ya Msumbiji na hata Malawi, wakajiunga na Ukristo na wengine wakajiunga na Uislamu. Jambo moja nililojifunza katika uchimbuzi wangu huu ni kwamba hata wapagani huendesha maisha yao sawa na imani zao. Kile kiitwacho mila katika Umakonde hupatikana katika historia ya kila kabila. Waliishi katika imani hizo kwa uaminifu na utii wa hali ya juu. Nilikuwa nikisimuliwa na babu zangu kuwa babu yetu mkuu huyo Jumbe Mbanga mwenyewe kila mwaka alikuwa akiwaongoza watu kwenda kwenye mzimu wa Bokera kuomba mvua wakiwa na sadaka mbalimbali za mazao ya nafaka. Wanasema kwamba kila aliporejea Rufiji alikuwa akiwaarifu watu kwamba maombi yetu yamepokelewa na kwamba mwaka huu tutapewa maji nusu upawa au upawa mmoja. Kama ni upawa mmoja, basi jamii nzima ilijiandaa kupokea mafuriko. Ndio maana baadhi ya wazee wa hafidhina wa imani za jadi huona kwamba dini zimekuja kuharibia mambo, maana siku hizi maombi ya watu hayakubaliwi kama zamani. Watu wa kale walipoomba mizimu, saa ile ile majibu yalipatikana. Hata baadhi ya wasanii wa muziki na waandishi wa falsafa za jadi wameimba na kuandika juu ya dhana hii. Hekima niliyoibaini hapa ni hii kwamba dini kamwe si chanzo cha hali hii. Ukweli ni huu ya kwamba Wamakonde waliosilimu na kustaarabika wakaachana na imani zao za kimila za kale. Lakini je, walishikamana na Islamu kikamilifu? Walibadilika kama inavyotakiwa? Walifuata matakwa ya imani hii? Ukichunguza maelezo ya imani hizo za kipagani, unaweza ukagundua kwa mbali kwamba haya ni mafundisho fulani yaliyotoka kwa Mungu ambayo yaliharibiwa, pengine kutokana na kutoeleweka au kubaki muda mrefu pasipo kupata pumzi ya Allah. Maana Qur'an tukufu inatujulisha kwa kupitia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhiran, kwamba hatukukutuma wewe ila uwe mwonyaji na mtoaji wa habari njema. Hakika tumekutuma kwa haki ili uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji, na hakuna umati wowote isipokuwa tulifikisha humo mwonyaji. Kwa hivi tunapoamua kuachana na imani zilizoharibiwa ambazo bila shaka zililetwa kwa waonyaji waliopita zamani, na kuipokea imani safi ya Islamu ni lazima tuifate kikamilifu. Hapo ndipo tutanufaika na imani hiyo. Qur'an tukufu inatuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu mlioamini, ingieni katika Uislamu nyote, wala msifuate nyayo za shetani, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Hapa tunaamrishwa kujiingizwa katika Islamu kichwa kichwa, kama wanavyosema vijana, bila kuacha hata kipande cha imani na matendo yetu nje ya Islamu. Leo tupo Waislamu ambao ni Waislamu wa kuamini tu, lakini hatuna matendo. Leo tupo Waislamu ambao Uislamu wetu hubainika siku ya ndoa, maana tutamtafuta shekhe, na siku ya maziko yetu, maana shekhe atatusomea. Tunapuuza amri zote za Allah huku tukijivuna na kufurahi. Hata wale tunaosali bado tunazo imani juu ya mahoka, ntela na wengine tunakwenda na hirizi misikitini. Islam inamtaka muumini wa dini aonyeshe uimara wa imani yake kuliko wale waliokufuru wanavyoonyesha uimara katika itikadi zao. Wapagani walikuwa na ibada ya kuwakumbuka wazee wao hata wakiwaomba. Islamu ikaja na kuambia kuwa fa idha qadaytum min manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mnapokamilisha ibada yenu basi mkumbukeni Allah kama mlivyokuwa mkiwakumbuka baba zenu au muwakumbuke zaidi. Kwa hiyo kama vile washirikina wanavyokumbuka mizimu yao wanavyoitii, sisi tunatakiwa tumtii Allah na tumkumbuke zaidi. Kwa hiyo jinsi waumini wa jadi wanavyoonyesha utii wa imani zao, Waislamu wanatakiwa wawe maradufu yao katika dini yao. Lakini ajabu, wakati ambapo Makonde wa kale aliridhika kumtoa binti yake mrembo kuliko wote awe mwidini, yani auawe na kutolewa kafara kwa miungu, huku akifurahia. Katika Islam ni Hadhrati Ibrahimu alayhi salatu wassalam peke yake ndiye aliyeshinda mtihani huu. Je, Muislamu wa leo yuko radhi hata kutikisa kidogo uchumi wake kwa ajili ya kufanikisha jambo la Mungu? Kujitolea kuko wapi? Fundisho maarufu la Islam ni hili ya kwamba walikulli wijhatun huwa mawaliha fastabiqul khairat, kila mtu anayo maelekeo yake anayoyaendea, basi ninyi Waislamu shindaneni kufanya mema. Hebu tujaribu basi kushindana katika mema, tushindane kutekeleza amri Allah za Allah na ahadi tulizomwahidi Allah, hata tuwazidi wasioamini katika uimara wa imani, halafu tuone kama maombi yetu ya mvua hayatapokelewa. Kila ilipotajwa imani katika Qur'an tukufu iliambatanishwa na matendo mema, alladhina amanu wa amilu salihat, wale wanaoamini na kutenda mema. Haya mambo yanaenda sambamba. Hivyo Muislamu ujiitai Muislamu, unaiamini juu ya nguzo zote sita za imani, kisha hutekelezi matakwa yoyote ya Islamu, imani yako ni bure. Watakushinda kila siku, hata wapagani wanaoomba mizimu yao kwa uimara. Allah atujalie ikhlasi, atupe uimara wa imani na matendo. Nduguyo katika ulingo huu wa hekima, Kungwi. Wasalamu.